Lakini hawana tegemeo, hawazipeleki kwa Bwana. Wengine wameenda mahakamani kutafuta haki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa na kesi kwenye familia ya mchungaji, wameshtakiana wanafunzi. Tulipofika mahakamani, kale kabinti kanaingia mahakamani kanatoka. Sisi tumetulia tunamtegemea Bwana. Mara ya mwisho kanasema nataka nimnyoshe huyu binti ana kiburi. Nikamwambia binti, tunaye Bwana tunayemtegemea, wala sisi hatutaongea na karani wala hakimu, tunajua Bwana atafanya. Sikiliza, siku ya kesi inasomwa mahakamani, hakimu anasema sijaona kesi hapa, naitupilia mbali. Kwa nini sisi tumemtegemea Bwana? Yeye ametegemea akili na watu wengine. Nataka nikwambie, ukimkabidhi Bwana changamoto ulizo nazo, Yesu anazitatua. Mpigie Bwana makofi leo. Haleluya! Kuna watu hawajaelewa ninachokizungumza. Kuna watu hawajaelewa ninachozungumza ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Maanake kutegemea ni kuishi kulingana na Bwana anavyotaka afanye kwa ajili yako, sio kama unavyotaka wewe. KUMTEGEMEA Mungu maanake Mungu anatenda sawasawa na vile anavyotaka atende kwako, sio wewe unavyotaka. Kuna watu wanamlazimisha Bwana afanye wao kwa matakwa yao. KUMTEGEMEA Mungu ni kusema sina nguvu hapa, sina uwezo hapa, sina chochote hapa, hata kama nina digrii kichwani, na kutegemea Bwana. Wewe uwe mwokozi wa maisha yangu, najua utanifanikisha, najua utaniwezesha. Unaachilia mapenzi ya Mungu yatimize kwako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametegemea ufahamu wao, mwisho wao wamefeli. Kuna watu wametegemea akili zao, mwisho wako wakati unasoma shule hakuamua kumtegemea Bwana. Nataka nikwambie mwisho wake, ndio maana umeambulia hayo matokeo ulio nayo, ndio maana mwisho wako umeambulia. Kuna watu wanategemea mpaka waume zao. Wakati hajaolewa aliomba, alikuwa mwombaji mzuri, habanduki kanisani, lakini alipopata huyo mume leo hatumuoni. Ana sababu nyingi, kwa sababu ameondoa tegemeo kwa Bwana, alipeleka kwa mwanaume. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake KUMTEGEMEA Bwana ni kufanya haya, ni kuweka tumaini, imani, maisha yetu mikononi mwa Mungu na kumwamini Mungu kuliko akili au nguvu zetu. Ni kukabidhi mipango, mahitaji na changamoto, ni kuishi kulingana na mapenzi ya Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Naomba Leida unisomee Mithali sura ya 3 aya ya 5. Mithali sura ile ya 3 aya ya 5.
Mithali sura ya 3 aya ya 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Inasemaje? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala usijitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye
Ishia hapo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kwenye hiyo mipango ulio nayo, unataka Mungu akufanikishe, mtegemee Bwana. Kwenye hiyo njia, watoto wako unataka wawe mawaziri, usipeleke akademi ukashinda kumtolea Bwana sadaka. Kuna watu wanashindwa mpaka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, hela zote wamepeleka akademi. Nataka nikwambie, usimtegemee mtu wala akili zako na ufahamu wako, mkabidhi Bwana. Walete na kwenye Sunday school wajifunze neno la Bwana, maana litawasaidia na kuongoza.
Jumatatu mpaka Jumapili wanasoma kwa maandiko wafaulu. Na wasomi tumebaki na wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Usitumaini akili zako, mtumaini Bwana kwa moyo wako, usitegemee akili zako.